Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Leo nataka nije na kitu kinachotaka kuambia. Kwa nini hii ni kawaida ya mafundisho mengi unayoyajua, ila hiyo ndio sababu ya ndoa nyingi kushindikana. Sababu ya ndoa nyingi kushindikana. Nini sababu ya ndoa nyingi zinashindikana? Uhalisia ni kwamba mara nyingi utajitoa kwa mwenzi wako sana kuliko unavyojitoa kwako. Yaani wanawake wengi au wanaume wengi wapo kwa ajili ya kujitoa sana kwa ajili ya mwenzake kuliko kujitoa kwa ajili yake. Hiyo ndiyo sababu lazima kutokwa mwanzo. Uchague mtu anayejitoa kwako pia, la sivyo hali itakuwa mbaya katika hiyo ndoa. Malalamiko yatakuwa hanijali au hanijali, hainithamini, wakati wewe unajitoa sana. Punguza matarajio au yaondoe kabisa, wala usitake kumchonga mtu afanane na aliye kichwani mwako. Kuna mtu anataka kufanya kitu kwamba kile anachokifikiria kwenye kichwa chake, basi mtu huyo naye aendane na yeye vile anavyofikiria. Vipi kama nikikuambia lazima uangalie anavyokutendea, anavyofanya, ujisikie sio ukweli, japokuwa ni ajenda iliyohubiriwa sana. Kuna muda utaacha kula ili mpenzi wako ale. Kuna muda utajinyima ili mpenzi wako apate matibabu. Kuna muda utakuwa wa mwisho kula ili mwenzi wako ashibe. Kuna muda utajiweka wa mwisho mpenzi wako awe wa kwanza. Kipimo halisi cha upendo ni pale unapompenda mtu japokuwa kwa tafsiri yako hapendeki. Yaani unakuta wewe ni wewe unampenda mtu, lakini huyo mtu hapa kwa kweli huyu mtu jamani hapendeki. Kila nikijitahidi kumpenda lakini hapendeki. Unaweza kubishana na ukweli huu, ila utashangaa unakumbana nao katika uhalisia au utachungulia ndoa. Fikiria kama umepata mtu anayekutanguliza wewe kwa mahitaji yake na wewe unamtanguliza yeye kuliko wewe. Yaani mnatangulizana nani wa kulizima penzi hilo. Kujipenda sana kuliko kumpenda mwenzi wako, hiyo ni njia rahisi ya ndoa kufa. Nasema hivi, kujipenda sana wewe kuliko kumpenda mwenzi wako, hiyo ni njia rahisi ya kuua ndoa yako. Haimaanishi hautajipenda kabisa, la hasha. Kupenda kunategemeana mwitikio wa yule anayepokea upendo. Ndio maana lazima uwe makini na unatoa upendo kwa nani, anaelewa upendo wako au hauelewi. Kitu cha maana sana katika ndoa ni uwezo wa kumpenda mwingine kuliko wewe mwenyewe. Mara nyingi utamtanguliza mwenzi wako kuliko wewe, kuliko mahitaji yako kuliko yeye. Meza hiyo dawa na utaona ukistawi. Basi kwa hili nitaka kuambia kwamba yani usichukulie nafsi yako unataka ufanyiwe nini. Fikiria nafsi yako utamfanyia nini yule anayekupenda. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi kila tunapokuwa darasani au tunapokuwa hewani katika somo hili. Asante.